Mepamba moto na wakaribisha tena Eda pamoja na Dr. Koimburi, vile vile Mheshimiwa Njuguna John Wanjiku ambaye ni mbunge wa Kiambaa na vile vile Alex Wachira, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Julikana Kawanjiku.
Karibuni sana.
Asante.
Mheshimiwa Njuguna, tulikuwa tunazungumzia masuala ya sera ambazo zinauzwa sasa hivi na kama tulivyozungumzia upande wa UDA ukiwa umelenga sana katika kujaribu kufufua matumaini haswa ya vijana.
Yeah.
Tueleze kama hayo matumaini kwa vijana sasa hivi wanaopigia darubini na sio pengine wanaoegemea pengine chama cha UDA ama Kenya Kwanza pekee, kwa ujumla tu ni sera ambazo kweli zina mshiko ama mashiko ambayo zinaweza kusaidia kubadilisha mawazo na fikra za vijana watakavyopiga kura. Halafu pia zungumzia sera ambazo zinauzwa na baadhi ya wagombea urais ambao pengine huweza zikatatiza jinsi vijana wanaweza kupiga kura. Zungumzia pengine hata sera ambazo anauza sasa hivi Profesa George Wajackoyah akizungumzia masuala mengi tu, kuweza kufufua masuala ya uuzaji wa bangi ama matumizi ya bangi, kuweza kufuga nyoka, kufuga mbwa kwa ajili ya kuwauza nchi za ughaibuni, kuweza kulipa madeni.
Ya bangi.
Ni masuala ambayo vijana wanayasikiza kwa karibu ama ni masuala ya kejeli tu?
Nafikiria ni maswala ya kejeli. Ni ile jambo ambalo unaweza leta kwa wanalika ambalo ni exciting at that particular moment. Lakini huyo mtu akitoka hapo aende nyumbani, hii nchi hatuwezi ipeleka mbele kwa kuuza bangi. Tuko na shida kubwa sana, especially sisi watu wa Mlima Kenya kwa sababu ya mihadarati na uuzaji wa dawa za kulevya na pombe haramu.
Na mbona maneno kama yale yanakuwa na mashiko kwa vijana, hasa ukiangalia katika mitandao, mbona yanaleta hali ya vijana kuchachawa? Je, inamaanisha kwamba tuna vitu ambavyo vinatokera kama vijana?
Kuna shida, hatuwezi kataa ya kwamba kuna shida katika taifa letu, especially wakati inashughulikia mambo ya vijana. Kuna yale mambo ambayo mtu atakuja aseme ni exciting kweli kabisa, umesikia huyo mtu ameniongelesha, ama wakati anapoongea mambo ya bangi na watu ambao wanavuta hiyo mihadarati, itakuwa exciting kwa that particular moment. Lakini hii nchi, ukombozi ambao tunahitaji wa hii nchi ndio elekee, hatuwezi upata kwa kuuza mihadarati, kufungulia mihadarati. Hatujafika hapo katika nchi yetu. Nchi ambazo zimeweza kufika hapo kama Waamerika ni watu ambao they have the control. Hata akichukua kama ni mihadarati yake anavuta, ako na control yeye mwenyewe, kuna mahali amejifikisha. Lakini saa hizi it's illegal to use bangi katika taifa letu, lakini bado unapata they are using it excessively. So kwa hivyo hakuna venye utakuja kuuzia watu. Kuna wamama wametaabika watoto wao kwa sababu ya uvutaji wa bangi ambao it's illegal substance in our country. Lakini pia ukielekeza atuambie vijana wale ambao wamesoma, watoto wa kanisa, tutafungulia milango mihadarati, tuanze kuuza mihadarati, watu waanze kukua wanakunywa mihadarati, ni kusema ya kwamba hii nchi unaielekeza katika direction ambayo haiwezani.
Mheshimiwa Njuguna, kwa nini unahisi kwamba naibu rais William Ruto ana sera nzuri kumshinda Profesa Wajackoyah inapotokea kumuunga mkono katika sera zake hasa kwa vijana?
Wacha niseme ya kwamba hasa kwa vijana kunao mambo, na ni vizuri kwanza tueleze kinaga ubaga. Wakati unaposimama kwa platform kuuza sera zako na unaposema hili ni jambo ambalo nitakalolifanya mwenyewe, na nilifanya hivyo wakati wa by election ya kwetu kule Kiambaa. Niliahidi vijana nitafanya hivi kwa vijana, nitawapeleka kose za mikono za kuwasaidia kujikimu kimaisha, kama ni mambo ya kutengeneza nywele, kama ni mambo ya kutengeneza maji, kama ni mambo ya kutengeneza stima, kama ni mambo ya upishaji, yani kosa ambayo itakusaidia hata ukiwa hapo kwako kwa nyumba. Umefunzwa jinsi ambavyo utaweza kupika samosa ama mandazi, unaweza tafuta client kwa hapo hapo kwa nyumba bila kutafuta soko kubwa ama bila kutafuta duka kubwa. Uweze ukaweka ukaagiza ama ukaweke zile vitu pale. Unaweza ingia door to door ujipatie 100 ama 200 ya kupeleka maisha yako mbele. Na hiyo wakati tulikuwa tunafanya by election niliwaahidi, na tukiongea wakati kama huu wamefanya graduation mbili za watu zaidi ya 1000 na wengine 1000 ambao wamekuwa wakihitimu katika hizo courses. Jambo ni kuwa lazima pia ukuwe na mtu kama kiongozi, na ndiposa William Ruto amekuwa akisema hii maisha imekuwa ngumu. Amekuwa part and parcel ya haya maisha akiwa kule kwa Eldoret North. Amelelewa katika maisha ya ukosefu, babake hakuwa na mali, mamake hakuwa na mali, Mungu amemsaidia amefika mahali amefika. So amesema ametest, amekuwa kwa serikali for the last 5 years, 2013 2017.
Kwani hivi sasa hayuko serikali?
Saizi tumeona serikali ambayo imekuwa katika serikalini wakati huu ni deputy president kweli.
Wengi wanahoji na nafikiri ni kitu ambacho pia vijana wanaangalia kwa kutazama kwa karibu.
Yes.
Naibu rais anaposimama na kusema kwamba sina majukumu tena, hawa jamaa ndio wameniondoa katika majukumu yangu.
Yes. Kabisa.
Je, ni masuala ambayo vijana wanafahamu, wanaona ni kejeli ama wanahisi ni kwamba anawapa Ni kama kuwakejeli, kuwaambia kwamba mi najua ni naibu rais, niko kazini, niko nambari 2 katika serikali hii, lakini ninahujumiwa. Je, vijana wanafahamu hivi?
Vijana wanafa, kuna msemo huwa anasema ya kwamba Wakenya tuna upungufu ya wajinga, kwa sababu kuna ile kazi ina depend na goodwill ya rais ndio kupatia jukumu la kufanya katika serikalini, na tumeona kuanzia 2017 mpaka wakati huu ambapo tuko, lakini kuanzia 2013 2017 tumeona walikuwa na mikakati na mipango jinsi ambavyo watapeleka nchi yetu na Kenya yetu mbele, lakini hapo ameelewa na ameshafahamu serikali inahitaji nini ndio tuweze kuguza maisha ya mwanasiasa ama maisha ya mwananchi wa kawaida, tunafaa kufanya nini. Na akasema
Endelea.
niendelee, akasema ya kwamba kuna mali na rasilimali mingi ambazo ziko kule juu. Amekuja na mfumo wa kiuchumi ambao amesema tuko na trickle down na tumekuwa nao since 1963. Akasema for once let us be considerate about the common mwananchi, yule mtu wa pale kawaida, mle mtu wa chini, yule mtu mama boga, yule mtu ambaye ni mtu wa bodaboda, tutoe rasilimali ya serikali. Na tulifanya mfano wakati wa by-election kwetu Kiambaa, akakuja akapatana na wamama wa soko ambao walikuwa wanafanya wakiingia kwa soko asubuhi Nimrod, wanaendanga kwa mtu anaitwa Shylock, anawakopesha shilingi 1000 pa siku, anaenda ananunua sukuma zake, anaanza kukatakatia watu, jioni anapata 1300. Ile pesa anapatia Shylock anarudisha 1100 shillings. Inamaanisha nini? Huyo mama kwa siku 1000 analipa na 100 shillings. Ukimpatia mwezi mzima hiyo 1000 analipa na 3000 shillings. Ukimpatia mwaka huyo mama ako na 1000 analipa na 30, almost 35,000 shillings. So William anasema nini? Akakuja akawakalisha chini, maana walikuwa na sako. Akasema niko na pesa yangu kidogo, shilingi 1,000,000 nitawapatia leo. Kuanzia leo msiende kukopa kwa Shylock, mkuwe mnakopa kwa sako yenu hiyo pesa ambayo nimewapatia siku ya leo. Kumaanisha kabla huyo mama aende akafanye biashara yoyote, kwa hiyo 1000 amekopeshewa na sako yake, ameokolewa shilingi 30,000 mwaka mzima. Huyo mama ana depend na hiyo shilingi 200 ndio atasomesha nao watoto, ndio atapeleka watoto, ndio atapikia nao watoto chakula, na ndio ataendeleza maisha yake.
Swali la kizushi ambalo nataka nimuulize Daktari Koimburi. Amezungumzia swala zuri hilo, lakini ikiwa naibu rais ameweza kufanya hivyo, mbona kuna wengi wakauliza mbona hakufanya kitambo? Alafu pia nataka uzungumzie swala la Azimio kwa mfano. Ni yapi ambao wameweza kuuza mbele ya vijana ambayo yamekumbatiwa moja kwa moja na ambayo yanaweza yakatiliwa maanani serikali ikiwa itabuniwa?
Hawana sera.
Shukran sana. Acha kwanza nijibu mheshimiwa kwa kumweleza ya kwamba kuna msemo ambao inasema mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni uchungu. Nasema hivyo kwa nini? Amesema ya kwamba bangi na zile ambazo ni manifesto za Wajackoyah ni vitu ambazo watu wamesoma hawawezi mpigia kura sababu ya vitu kama hivyo. Na nimeelewana naye hapo ya kwamba namuunga mkono. Na kwao pia wameleta sera ya wheelbarrow. Kwa hivyo ujue hata ile wheelbarrow kwa ukweli mtu amesoma hawezi chukua wheelbarrow. Kwa hivyo naungana naye mkono ya kwamba upande wa Kenya Kwanza na upande wa Wajackoyah ni kitu kimoja. Kwa hivyo hapana, acha nimalize, acha nimalize.
Hapana, si no kidogo.
Acha
Acha nimalize, hapana, nimekupa muda wako. Ni kitu kimoja. Kwa hivyo huwezi sema mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwako ni uchungu.
kuja kwa binadamu ni uchungu.
Kusema watu wamesoma
Wacha nikueleze kitu kimoja. Wacha nikueleze kitu kimoja. Baba amekuja na sera ya kusema ya kwamba kutakuwa na shilingi 6,000.
sita.
6,000. Hii ni kitu ambayo mtu amesoma na mtu hajasoma atachukua. Wheelbarrow na bangi huwezi nipa. Kitu kingine ni hii mambo ya kusema ya kwamba baba amesema kwa hii siku yake 100 ya kazini ameweka manifesto ya vijana na akasema ya kwamba analenga vijana milioni 13.7. Na akasema hawa vijana amewawekea vitu vipi? Kama ya kwanza amesema ni Baba Connect. Hii ni mambo ya ICT. Vijana waweze kuingia kwa kazi hizi ambazo ziko kwa mitandao, waweze kupata ajira. Ingine amesema ni mambo ya 7 year tax holiday. Yaani vijana watapewa miaka 7 ya kutokulipa ushuru, wafungue biashara zao ili waweze kujipanga. Na ingine amesema ile muhimu sana ni mambo na shahada la jitihada, ya kwamba tumekuta kuna watu wengi wamesoma lakini hawana ile shahada. Kwa hivyo ukipata mtu ambaye ako na shahada, amesomea mambo ya kuchoma, amesomea mambo ya hizi vitu za kazi za chini na ako na hiyo maarifa, tunaenda tunampa karatasi zile ambazo zinaandamana na ile kazi yake.
Yote hakusoma.
Na pia ukiendelea, pia amesema ya kwamba masomo iko katika katikati ya ile ajenda yake, ya kwamba atahakikisha ya kwamba masomo imekuwa bure kutoka ile shule ya chekechea hadi university. Kwa hivyo masomo ikiwekwa kipao mbele itaweza kusaidia sana, na nakwambia tukiendelea hapo mbele, na ninasikitika sana na vijana kwa sababu Wengi wasiangalie mrengo ule mwingine wa Kenya Kwanza na mambo mengi kusema ile mambo wamefanya. Azimio kwa sasa wale viongozi wako pale ni watu wamebobea katika siasa, ni watu ambao wamepiganiana haki na vita hii siasa. Ndio kwa maana nasema kama mwalimu pia, shule ziweze kuzingatia vitabu vyao, waweze kufunza wanafunzi tulitoka wapi na tunaelekea wapi, kwa sababu ukiangalia sera za Kenya Kwanza wanaongea mambo mengi ya bottom up, kuleta chini, kuleta pesa juu, kuleta wapi. Wale wanazungumzia wamekuwa kwa serikali, na hii serikali ilianguka kwa nini? Mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2017 hapo ndo Kenya ilipata shida. Saa hizi imeanza kuinuka. Ukiangalia mwaka wa kwanza, tamu ya kwanza, ngoja kwanza, hapana, acha nimalizie jambo.
Inainuka unga ukiwa 230 shilling, kusema ukweli.
Mwaka wa kwanza,
Maanake nataka niwape dakika mbili mbili tu alafu niwape.
tamu ya kwanza waligawana na Rais Uhuru. Wakapeana zile kamati na wizara wasimamie wote wawili, sababu ilikuwa ni serikali imeshikana. Zile ministries ama zile wizara ambazo zilipewa kiongozi wao zote ziliweza kudidimia, zikaweza kuvuja pesa kwa kiwango kikubwa. Wale viongozi walikuwa wamesimamia wote walisimamishwa kazi na wote wakapelekwa kotini, kuna makesi ziko. Kwa hivyo hapana, acha niseme hiyo.
Siwezi kukuacha ukasema hivyo bila, siwezi kukuacha
Lakini
Selective
ukasema hivyo bila
wajue
amnesia.
Selective application of the law.
sawa, siongei. Lakini ujue hamwezi
Selective application of the law. Otherwise
kufurahia matunda, mseme matunda ni sisi. Lakini ikikuja kwa ubaya ya serikali mnasema hiyo ni
Namjuzi.
COVID tunafaa kuwa na watu.
ya Uhuru.
Daktari King'ori, wacha nimpe
Hapana.
Yes.
mheshimiwa nafasi tukujibu kwa kifupi.
Kwa kifupi wacha nijibu.
Naye nafasi. Kwa kifupi sana.
Kuna ile inaitangwa wishful thinking. Wakati ambapo umeambia kijana, na nimefanya hivyo, mimi nimechaguliwa, niko na vijana katika constituency yangu. Waambie kijana, kuna kijana anayejitahidi anapata shilingi 100 kwa siku. Unakuja unamwambia sasa badala ya hizi, na unajua sisi ni Wakenya. Ukisikia kuna pesa ambayo inapeanwa na serikali ya 6000 per young person, hakuna watu watakuwa wanafanya kibarua. Kila mtu atakuwa anagojea hiyo 6,000.
Hiyo pesa.
Lakini sio Kenya peke yake inafanya hivyo.
Lakini wacha nimwambie, wacha
Naam.
Kuna nchi zingine zinapeana.
And
Naomba tafadhali.
Nchi zingine
there's something I need to add.
Si Kenya peke yake.
There's something I need to add, Nimrod. Eh?
Wajua nyinyi ni
Hapana.
There's something I need to add. You see, what we are calling bottom up is what Kibaki did in 2008 in what he was calling economic stimulus package.
yes, packaging.
You want to distribute money.
We want to from
Where is that money coming from?
We have a lot of
You
the tax,
resource.
cannot spend what you do not have.
Haya mtazamaji,
You make money first and then you distribute it.
from the taxes.
tunakwenda
And
Yeah?
mapumzikoni kidogo tu, lakini mazungumzo yatakuwa yanaendelea.
when we do that, we increase the tax base.
Usiondoke hapo ulipo, mazungumzo yanachacha. Kwa hivyo utaweza kusikiza mengi baadaye tutakaporejea punde tu baada ya matangazo ya kibiashara. Usiende mbali.